Bana, mambo vipi mtazamaji wa Jambo Tanzania Media? Hope uko vizuri sana na mambo yanakwenda vizuri zaidi. Tunamaliza mwezi, tunaingia kwenye mwezi wa sita, mwezi mwingine safi kabisa ambao tunaomba Mungu atufikishe. Leo kama unavyoona kwenye background hapo, tuko katika ofisi za CCM bwana. Leo ni shughuli ya uchaguzi wa ndani ya CCM kwenye ngazi ya matawi tofauti tofauti. Sisi tunaelewana eh? So leo tumekuja hapa kwa ajili ya kuzungumza na viongozi kuhusiana na uchaguzi unakwendaje, nini ambacho kinaendelea, lakini pia kukupa utaratibu ama kufahamu kama wewe ulikuwa mbali, kufahamu kile ambacho kilikuwa kinaendelea hapa na kile ambacho kitaonekana pia hapa. Kwa hiyo mimi nakukaribisha kuendelea kulike, subscribe kama mwana CCM, lakini pia Mtanzania na mtu ambaye unafuatilia Jambo Tanzania Media. By the way, mimi naitwa Jay Waladha Mikanda Mzee Harvard MC Super Brand, mzee wa kupenya penya na kuleta kila kitu ambacho nahisi kiko sawa, lakini nyuma ya kamera niko na Indostani Mbadi, director mwenyewe. Nataka kufahamu kwanza tukufahamu majina yako na wazifa kwa uhalisia zaidi, lakini pia tufahamu kinachoendelea leo hapa kwa mtu ambaye yuko mbali na sisi anatamani kufahamu kinachoendelea ndani ya kata ya Jogoo.
Leo kuna uchaguzi wa matawi. Kwa jina naitwa Mama Agnes Shekifu, mwenyekiti wa kata hii ya Mbezi Juu. Uchaguzi wa kata ya matawi ngazi ya chama ni mwendelezo wa uchaguzi ulioanzia kwenye mashina. Kwenye viti wa mashina tulishamaliza, tukaenda kwenye matawi, uchaguzi wa jumuiya, jumuiya ya wazazi, jumuiya ya vijana na jumuiya ya UWT. Sasa hivi tuko kwenye ngazi ya matawi, uchaguzi wa CCM kwenye matawi, na siku ya leo ndio uchaguzi huo. Toka asubuhi wasimamizi wako kwenye matawi. Tuna matawi matano: tawi la Sakuveda, Mbezi Mtoni, Mbezi Kati, Ndumbwi pamoja na Jogoo, hapa ambapo kuna ofisi yetu. Kwa hiyo uchaguzi unaendelea. Tumeshazungukia kwenye matawi yote kuona uchaguzi unakwendaje, na uchaguzi unaenda vizuri. Hata sasa hivi Jogoo bado wanaendelea na uchaguzi. Kwa hiyo tunapomaliza uchaguzi huu mpaka jioni tutakuwa tumeshajua kwamba ni wapi ambao wamekuwa viongozi wetu.
Na labda kwa mtu ambaye kwa mfano mimi nahitaji kufahamu hapa wanachaguliwa nani na nani,
Anayechaguliwa hapa ni mwenyekiti wa tawi, katibu wa tawi, mwenezi wa tawi, wajumbe halmashauri kuu ya tawi wanakuwa 10, mjumbe mmoja wa mkutano mkuu wa wilaya na wajumbe 5 wa mkutano mkuu kata ndio wanaochaguliwa kwa leo.
labda mwitikio ukoje kwa ulivyowaona,
Tikio ni zaidi ya miaka yote, watu wameelewa. Watu wameelewa kuanzia Sakuveda, Mbezi Mtoni, ukienda matawi yote watu wamejaa. Toka asubuhi watu wamewahi kabla hata wasimamizi hawajafika pale. Kwa hiyo hii ndio inaonyesha kwamba watu wanapenda sana Chama cha Mapinduzi. Wanakipenda na wanakiamini kwa kazi anazofanya Mama Samia. Mama Samia kwa kweli ni kila kitu katika nchi yetu ya Tanzania, na Mungu amrehemu na kumbariki.
na labda chochote cha kuzungumza na watu, lakini pia chochote cha kuambia viongozi wengine ambao wako ngazi za juu zaidi.
Cha kuambia viongozi wengine ni kwamba sasa hivi tutakwenda uchaguzi wa kata mpaka wa wilaya, mkoa mpaka taifa. Sisi kata yetu ya Mbezi Juu, changamoto mbalimbali, tuna mheshimiwa diwani ambaye ni mwanamke, anazitatua kupitia viongozi wa wilaya, akienda kwenye halmashauri ya wilaya kule kwa meya, akipeleka matatizo ya kata, barabara zimeanza kutengenezwa. Tulikuwa na matatizo ya maji kule mpakani kule Mbezi Mtoni, yanaanza taratibu kutatuliwa. Kwa hiyo bado tunaomba uongozi wa juu kata hii iangalie, ituangalie hasa kuhusu barabara na maji. Kuna sehemu ambazo hatujapata maji. Kwa hiyo tunaomba watu waangalie kwa makini, kwa heshima tunaomba watusaidie.
Umegusia maji. Mimi ni mmoja kati ya watu naoishi katika kata hii ya Mbezi Juu. Nipo maeneo ya juu kule, kunaitwaje kwa Oromi pale chini yake kwa nani hapo. Kuna tatizo kweli la maji sana sana sana, wiki mbili. Labda nyie viongozi ambao mko huku juu huku, kuna kitu chochote ambacho kinaendelea kuhusiana na kutatua upande ule maji?
Kwa kweli kinaendelea hilo tatizo toka tulipokuwa na DC wetu ambaye ni katibu mkuu Mheshimiwa Chongolo. Kila nilipokuwa naenda kwenye halmashauri kuu nilikuwa nalia sana kuhusu maji. Lakini alikuwa ameanza kutatua tatizo hili na sasa hivi akamwachia DC Gondwe ambaye anaendelea nalo. Kwa hiyo tuna imani kwamba litakwenda kuisha. Kila kitu kinaenda kwa utaratibu, litakwenda kuisha kwa sababu ndio kilio cha Mbezi Juu, maji maji maji.
Tupo katika mwendelezo ule ule wa kukuletea mambo tofauti tofauti kutoka katika chaguzi hizi za leo ambazo zipo vizuri zaidi kwa mustakabali wa watu wanavyozungumza wao wenyewe viongozi. Lakini hapa tuko na mwenye mchakato mwenyewe, bosi mwenyewe, kwa sababu tumeshashuhudia baadhi ya mambo yake, matukio yake mazuri kweli ambayo anafanya kuanzia mchakato unaanza mpaka sasa hivi. Kiongozi, labda kwa kuanza tufahamu majina yako alafu tuendelee.
Okay, kidumu Chama cha Mapinduzi. Kwa majina naitwa Shabnam Adam Sale, ni katibu wa CCM kata ya Mbezi Juu.
Katika uchaguzi huu wa leo, wewe unahusika wapi? Kitengo chako kikoje?
Actually katika uchaguzi huu mzima wa leo wa kata kwa ngazi za matawi, mimi ndo mkurugenzi mkuu wa uchaguzi huu katika chama. Yes.
Pati zako unazicheza vipi? Maana leo ni maeneo tofauti kama matatu mangapi hivi. Unachezaje? Changamoto ikoje kwenye kwanza kuhakikisha kila sehemu inaenda vizuri?
Okay. Kata Mbezi Juu ina matawi matano. Na katika matawi matano hayo mimi ni overall. Natakiwa nizungukie matawi yote matano. Na kwa kweli tumejitahidi kadri ya uwezo wetu, tumeweza kupata karatasi za kupigia kura. Actually ni vile vifaa vyote vya uchaguzi tumeweza kuviandaa mapema, na matawini mwetu kama jinsi unavyoona uchaguzi bado unaendelea. Yes.
Labda tuzungumze changamoto ambazo zipo kwa leo, kwanza kwa upande wako wewe ambazo umekutana nazo wakati unazungukia hayo matawi yako matano.
Changamoto zimetokea chache ambazo naweza nikaziongelea. Unajua uchaguzi wa safari hii naweza nikasema ni uchaguzi wa baraka, kwa sababu wanachama wamejitokeza wengi tofauti na tulivyofikiria. Kwa sababu kila miaka tulikuwa tumezoea kwamba wanachama labda kwenye leja wako 1000, lakini wanaokuja kupiga kura labda 100 au 200. Lakini kwa safari hii naweza nikakwambia katika maleja wanachama 80% wamejitokeza katika kuchagua viongozi. Yes.
Unahisi ni nini kimechagiza mpaka wakaongezeka?
Natumaini kwamba watu wamehamasika na Chama cha Mapinduzi, wameona shughuli ambazo zinafanywa na mama yetu Mama Samia Suluhu, mama yetu kipenzi, Watu wamevutika na vitu vingi sana. Unajua sasa hivi Chama cha Mapinduzi kimesimamia katika maendeleo yetu ya taifa. Mama yetu anaupiga mwingi sana.
Nataka kidogo tushehe hicho kitu kidogo. Kuna raha gani mwanamke unapokuwa kiongozi?
Naweza kusema kuna raha, lakini vile vile kuna changamoto ambazo kama mwanamke unakutana nazo. Unajua katika uongozi wa mwanamke lazima kuna vitu vingi vinatokea vya hapa na pale, lakini kama mwanamke sisi tunaamini kwamba wanawake tunaweza. Kwa mfano mama yetu Mama Samia, tunaona shughuli zake, anaweza. Na sisi hali kadhalika kama wanawake. Kwenye kata yangu sisi, mimi nina mama mwenyekiti, nina katibu ni mimi ni mwenyekiti, na ni diwani wetu ambaye ni mwanamke naye. Kwa hiyo kwenye uongozi wa kata naweza kusema kwamba 90% wote ni wanawake, wanaume ni wachache. Na tunaweza, na umeona kama tunaweza.
Kweli kweli.
Yes.
Hongereni sana, hongereni sana. Mnastahili sifa kusema ukweli. Nchi inaenda vizuri. Tuzungumze, turudi tena hapa. Malalamiko kutoka kwa wagombea, malalamiko kutoka kwa watu ambao wanapiga kura, hujapokea malalamiko yoyote?
Kwa mpaka sasa hivi nashukuru kwamba kata yangu ya Mbezi Juu sijapata malalamiko yoyote. Sana sana kuna changamoto zile ndogo ambazo zinaweza kusema kwamba labda karatasi zimepungua, kwa hiyo tunaenda tunazitoa tena tunapeleka kwenye matawi. Unajua watu wamehamasika, wametoka wengi, hatukutegemea. Vile tulivyotoa karatasi unakuta wanawake wanachama wamezidi. Kwa hiyo saa nyingine unaweza kukuta labda ukaenda kutoa kopi tena 50 au 100 ukazipeleka tena. Kwa hiyo ndio hivyo. Yes.
Tugusie kidogo sensa.
Mimi ningependa kusema kwamba mwaka huu mwezi wetu wa 8 ni kipindi cha kuhesabiwa. Kwa hiyo nilikuwa na washauri wa Tanzania wote kwa ujumla, hususan wa Chama cha Mapinduzi, wanachama wetu wajitokeze, watulie majumbani, wasiwafiche watoto, wote waweze kuhesabiwa. Unajua ukihesabiwa unaweza ukapata share yako ya maendeleo kitaifa. Uwezi ukaletewa nyumbani mmoja mmoja, lakini kitaifa unaweza mkajengewa hospitali ikajulikana kwamba eneo hili lina wananchi wengi, wanaweza wakapatiwa huduma fulani, umeona, kwa pamoja. Kwa hiyo nawashauri wananchi wote kwa ujumla wajitokeze katika kuhesabiwa. Yes.
Chochote cha kuzungumza kama si mimi mtangazaji sijakifahamu ambacho ulitaka tamani sana kushare na watu ambao wanakutizama sasa hivi?
Mimi ningependa kwanza kumpongeza Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ndio rais wetu wa Tanzania, mwanamke jemedari, mama la mama, kubwa la maadui. Sisi tunasema mama ameupiga mwingi na mpira ameondoka nao. Ningependa sana kumshukuru mama yetu, amekiheshimisha chama chetu. Leo hii tumepata heshima Chama cha Mapinduzi, tunaonekana kazi zinafanyika. Mimi nikikwambia diwani wangu ametetea kata ya Mbezi Juu inaenda kuwa na barabara 8 za lami. Tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan. Asante. Yeah.
Shukrani sana. Na tumemalizana na kiongozi, tumezungumza mambo mengi mazuri. Kwa hiyo tunakusihi tuendelee kubaki na sisi, lakini kama una comment yoyote, una chochote cha kuzungumza, unaweza kaweka hapo kwenye sehemu yetu ya kuandika comment, na mambo mengine mazuri yanaendelea. Bana, sisi bado tupo hapa tunanyemelea nyemelea mpaka tuone uchaguzi unaisha vipi. Tupo hapa hapa.